Hello Tanzania, majina yangu halisi naitwa Ruzo Kaole. Ni mwigizaji wa sinema nchini Tanzania, lakini pia ni mwandaaji. I think watu wengi mnakuwa mnanifahamu. Leo nimekuja na topic yangu ndogo tu ya kuweza kuwaelimisha Watanzania wenzangu na wasio wa Tanzania pia kwa katika hali ya kawaida kabisa ya kuweza kutengeneza maendeleo ambayo tunayafukuzia vijana wengi kila siku tunapoamka asubuhi. Kichwa changu cha habari leo kinaitwa Discover Your Purpose. Tutatumia kwa lugha ya Kiswahili ambayo lugha yetu nzuri ya Kiswahili ambayo Watanzania wengi ndio tunaielewa haraka kwamba litambue kusudi lako. Discover your purpose. Hili swala la kutambua kusudi ni kwamba tunaweza tukaliona ni la kawaida sana, lakini ukweli ni kwamba vijana wengi sana hawajui kusudi au hawajui vipawa ambavyo vipo ndani yao. Kipawa chako unaweza ukakijua wewe mwenyewe tu kupitia kitu ambacho unapendelea kufanya, kupitia kitu ambacho kikifanya unapata matokeo au mwamko wa watu kuelewa kitu ambacho unakifanya pengine bila hata kuomba maoni. Lakini pia kipawa chako unaweza ukawa watu wakawa wanakuambia tu wewe una kipaji fulani kutokana na vitu ambavyo unavifanya, wanaona unaendana na talanta fulani ambayo wanajua kabisa ukiingia huko basi unaweza kupata matokeo kwa haraka sana. Faida za kutumia kusudi lako au kutumia kipawa ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu kwako ni kwamba unapofanya kitu ambacho ni kusudi la Mwenyezi Mungu kukupa wewe, kukuumba wewe, kwa sababu tunapozungumzia kusudi ni kwamba tunakuja kugusa kitu ambacho kipo ndani yako ambacho pengine Mwenyezi Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya kuhudumia watu kupitia kipawa ambacho wewe unacho. Faida ya kutumia kusudi lako au faida ya kutumia kipawa chako ni kwamba kila utakachokifanya katika kitu ambacho kipo ndani yako au ni kipaji chako au ni kitu ambacho wewe unafurahia kukifanya, basi hicho kitu kitakupa matokeo chanya kwa haraka sana. Watu wengi ukizungumzia hivi wanapenda kusema kwamba mimi mbona sio mwigizaji, mimi mbona sio mwanamuziki, mimi mbona sio mchezaji. Au kweli ni kwamba kipaji ni uwezo wa ndani wa mtu, ni nguvu ambayo anayo ndani, anayo mtu mwenyewe ndani. Kwa mfano, unaweza ukawa kipaji chako wewe ni kusoma tu. Sisi tunaelewana? Unaweza ukawa kipaji chako wewe ni kuandika, ni kujenga tu. Unaweza ukawa wewe kipaji chako ni kuimba. Unaweza ukawa wewe kipaji chako labda ni yani katika position tofauti tofauti, ila tu sehemu ambayo ukifanya unaona matokeo yanakuja kwa haraka, basi unajua kabisa kwamba hichi ni kipaji changu. Ndio maana hata darasani utakuta huyu mwingine yuko vizuri zaidi kwenye science, huyu mwingine yuko vizuri zaidi kwenye hisabati, huyu mwingine kwenye math, huyu mwingine yuko vizuri sana kwenye, yuko vizuri zaidi kwenye kadha wa kadha, kwenye vitu kadha wa kadha. Vile vile hata uraiani huku, huyu mwingine akisimama kwenye mpira utamuona ni mbora sana, huyu mwingine akisimama kwenye music utamuona na anafanya vizuri sana, anashawishi watu wengi sana. Kwa hiyo ndio hivyo katika kusudi. Katika kusudi ndio inakuja hivyo. Kusudi la Mungu kukuweka hapo ulipo, kusudi la Mungu kukupa kipaji ambacho unacho ni kuihudumia jamii ambayo ameikusudia wewe, nguvu yako ya ndani iende ikawahudumie. Na ndio maana leo tunaona kwa mfano akina Usain Bolt wanakusanya watu, watu wanalipa pesa, watu wanafurahishwa kuona vile wanavyoshinda kipindi anakimbia. Japo sisi, wewe kama hupendelei kile kitu utaona ni kitu fulani cha kawaida sana, lakini mtu ambaye yeye mtu ambaye ana feel kutazama kile kitu, anapofanya vile anamsaidia, anamjenga, anamtengeneza hali yake na nini, hisia zake kuwa katika hali ya furaha. Kwa hiyo ni kama tunavyotambua furaha ni gharama, kama tunavyotambua kutibu ni gharama, kama tunavyotambua kuchekesha ni gharama, kama tunavyotambua kuelimisha ni gharama. Kwa hiyo vitu vyote hivi ukiviinclude, ina maana hautokosa kitu ambacho unakifanya, hautokosa jamii fulani ambayo wewe unaihudumia kupitia kitu ambacho unakifanya. Ndio maana halisi ya kutaka tujue kusudi ambalo kutaka zaidi tujue vipaji ambavyo tunavyo ili tuishi katika kusudi la Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani. Kwa leo nitaishia hapa, lakini tunazidi kuendelea. Kesho tutaendelea na tutazidi kuelimishana zaidi kupitia kutengeneza maendeleo, kwa sababu Kuna nguvu kubwa sana ya kufanya kusudi lako kuwa tajiri. Kifupi, hakuna mtu ambaye ameumbwa kwa awe chini, ila ukilitambua kusudi lako umetambua unakuwa na uwezo wa kutengeneza maono, na maono yako ndio yatakufanya wewe uweze kuwa mtu mkuu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia hakumuumba mtu without vision. Kwa hiyo tuendelee, twende tukaitambue vision ya kila mmoja, akaijue vision ya kila mmoja, akajue sehemu kwenye ufunguo wa kumfanya yeye awe mtu mkuu hapa duniani. Asanteni.